Kuna watu wako hospitalini, wengine wako nyumbani, hali yao ni zao ni mbaya. Leo tunataka Mungu afanye ishara. Sema afanye ishara. Kuna watu hawaamini, lakini leo Mungu ataweka vicheko vya furaha ndani ya vinywa vya watu, maana atakachokitenda kitashangaza ulimwengu, na hata sasa ameshaanza kutenda. Kuna mtu mmoja alikuwa na uvimbe umeyeyuka katika jina la Yesu. Hakuna mtu atarudi na goita nyumbani. Hao ni wale wanaotesa, na Biblia inasema ni haki kuwatesa wale watutesao. Ugonjwa uliokutesa leo ni zamu yake, lazima tuwatese, turudishe kwa aliyeutuma. Haleluya! Ninaona jinsi kuzimu inavyojuta, imeweka mikono kichwani, inasema nini kinaenda kutokea leo Arusha? Nini kinaenda kutokea kwenye madhabahu ya Bwana? Uko tayari kuipiga kuzimu? Bwana ametupa nguvu ya kumiliki malango, come on, malango ya adui zetu, na tutayamiliki siku ya leo. Kuna watu wanataka wawe wafanyabiashara wakubwa. Kuna watu wanataka waende nchi za nje kuchukua mizigo na kuleta Tanzania. Kuna watu wako hapa wanamuomba Mungu na kumwamini Mungu kwa habari ya mitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha ukweli kiko hapa. Nasema chakula cha ukweli kiko hapa madhabahuni. Hii madhabahu imewekwa kwa ajili yako. Haujanielewa? Imewekwa kwa ajili yako. Madhabahu ya Bwana iko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anafanya biashara kinyume na mapenzi ya Mungu, hebu sema kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo hiyo madhabahu ya kafara itamtema. Lazima imteme. Bwana asifiwe. Kuna watu wataenda kumilikishwa biashara kubwa kubwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaze mtaji utatoka wapi. Haijalishi wanaokupinga ni wakubwa kama mlima Kilimanjaro. Neno linasema kila mlima utasawazishwa na kila bonde litainuka tena. Kama uliwekwa chini, ni zamu yako ya kuja juu. Mtu mmoja sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua biashara yako unaomba kwa ajili ya kumwamini Kristo na wala sio madhabahu ya sangoma, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa nini wao wamiliki utajiri na kati fedha na dhahabu ni za baba yetu? Kama baba yetu ametupa fedha na dhahabu, fedha na dhahabu haziko kwa wachawi, haziko kwa waganga, haziko kwenye madhabahu ya ukoo, ziko kwenye madhabahu ya Bwana. Sema